Kadri tunavyozeeka tunazidi kuwa maskini. Umaskini naongelea hapa sio umaskini wa kifedha, nazungumzia umaskini wa misuli, tunapungukiwa misuli. Misuli sio kitu cha ambacho tu unatakiwa uvimbe nacho kama mwanaume au mwanamke hataki kuwa nacho. Misuli ni shilingi yako, misuli ni hela ambayo inakusaidia na kuondosha na matatizo mengi sana ya uzee. Ni kama NHIF kadi yako, ni kama bima yako ya afya. Nitakwambia kitu kimoja. Kadri unavyozidi kwenda unapoteza misuli, it means kama nilivyosema umaskini unakuingia, na kitu kingine unaongezeka uzito haraka. Ule uzito ni wa mafuta kwa sababu tunakula vyakula vibaya, na kitu kingine unazeeka haraka sana. Okay, unazeeka haraka sana. So kifupi ninachokuambia tu, Jenga misuli kwenye umri wote. Uwe mtoto, uwe mkubwa. And especially watu wazee. Wa mtu ukishafika miaka 30 plus, unapungua kiwango kimoja cha 1% ya misuli kila mwaka, tunaita sarcopenia. Ni kipindi ambacho watu wanaanza kupata maumivu ya miguu, kupata maumivu ya viungo, kupata maumivu ya jointi, mgongo, ni kila kitu. Sio kwa sababu wamezeeka, sio kwa sababu ngozi zinashuka kwa sababu sijui hawana collagen, sio kwa sababu hawatumii sunscreen, sio kwa sababu hawana vipodozi vizuri, ni kwa sababu hawana misuli ambayo inashika nyama zao. Wana a lot of mafuta, yale mafuta yapo in form, yani mafuta yako shape nzuri. Kwa mfano umeona hii, kwa mfano labda six pack, muscles zinakupa formation ya mwili wako. So kama utakuwa na mafuta alafu una misuli, tegemea tu ngozi yako kushuka. Sio kwa sababu unazeeka, ni kwa sababu hauna misuli. So kuweka point yangu hiyo clear, fanya mazoezi ya resistance training. Fanya mazoezi ya kunyanyua vitu vizito. Fanya push up, fanya squat, plank, nasema chukua dumbbell and lift. Ndio maana nasema wanaume lazima una na vidumbbell vyako pale uviweke kidogo nyumbani. Ni muhimu sana, usibase tu kuwapa kila siku huko kukimbia kukimbia. No, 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 ni mbaya sana. Ushafika miaka 40. Unajua kwa nini wachezaji wa miaka 40 wakishafika wanapungua viwango? Ya, ni kwa sababu form ya mwili hautaki kwenda kule. Ndio unasikia ah, huyu ameisha. Sio ameisha kwa sababu sio kama hana akili ya mpira. Sio kama ameisha kwa sababu hataki kucheza mpira. Ameisha kwa sababu mwili wake hautaki kuendelea kufanya zile activity. Lakini utamwona mzee wa miaka 40, mzee wa miaka 50, mzee wa miaka 60 yuko hapa kwenye treadmill kila siku. Anakimbia, yuko busy na baiskeli 24/7, anaamini anafanya mazoezi. No, unazidi kujidhoofisha, unazidi kujifilisi ile zako. Hela yako ni misuli. Kadri unavyoweza kuzeeka, hela yako ni misuli, na misuli yako ukianza kufanya mazoezi kukimbia sio kaje na umri umeenda, ni kama una misuse money, ni kama umechukua hela zako benki umeenda kuzimwaga baa. So take care of yourself, jenga misuli ni muhimu zaidi kwenye umri wote. Uwe mwanamke, uwe mwanaume, uwe mtoto, uwe kijana, uwe mzee. Misuli ndio kitu ambacho kitakufanya wewe uishi maisha marefu, usurvive, usiongezeke uzito na usipate maumivu na magonjwa ya metabolism yasiyokuambukiza kama wanavyopata wazee wengine.